Kuanzia leo.
But for sure kiukweli kabisa nchi ya Kenya mia nishangaza. Yani there are some things that are happening online ambayo nafanya kuviona tu kwa mitandao, alafu naanza kujiuliza maswali ambayo nakosa jibu, not unless wewe hapo uweze kunipa jibu. Kuna nikukumbushe tu, kuna yule msichana ambaye alikuwa anajiita Marion Naipei. Marion Naipei ni msichana fulani hivi ambaye aliweza kupiga ama kugonga vichwa vya habari mitandaoni special siku kama 3 zilizopita, ambazo alionekana akiwa uchi baada ya kwamba ameenda zake kwenye sehemu ya kujivinjari kwenye club pale ambapo alikuwa yuenda kuonana na mwanaume wake mwenye alikuwa amepatana naye online ambaye alikuwa yuko Amerika, na alipoweza kushuka nchini Kenya alimuita ili waweze kuonana kwenye ile club, na alipofika tu huyu msichana aliweza kuleweshwa, na baada ya mwisho wa siku, baada ya kwamba amelewa, akabidi aambiwe tu kwenye video ambayo ilionekana, ye mwenyewe anasema tofauti, lakini kwenye video ambayo inaonekana msichana mwenyewe anaonekana kabisa wazi akimtaka huyu jamaa ili aweze kwenda fanya ngono hadharani, akimwambia kabisa wazi kwamba yamtaka na kafanya ngono, na kitu ambacho huyu jamaa alikifanya ni kumvua nguo sehemu za mbele hapa na kumpiga video nyonyo zake, pamoja na kumvua nguo sehemu za nyuma na kumpiga video makalio yake, na vile vile pia kufanya hivyo hivyo sehemu yake ya mbele, uchi wa mbele that is. Na mwisho wa siku alimwambia huyu msichana, yule jamaa kutoka Amerika alimwambia huyu msichana ya kwamba anatakikana aende akalale na marafiki zake huyu jamaa ambao ni wangapi? Wawili. Na msichana kulingana naye mwenyewe yasema alikataa na kusema kwamba yeye hawezi kufanya kitendo kama kile. Ndio pale ambapo jamaa naye akamtishia akamwambia, endapo utakataa kufuatia hichi nilichokwambia, basi naye pia nitahakikisha kwamba video zako nilizozipiga nitazisambaza. Lakini kwa sababu mwanamke naye pia wakati ule alikuwa amelewa, hakutaka kujua wala hakuogopa chochote, alimwambia tu kama utakusambaza wewe sambaza bwana. Na hivyo ndivyo ambavyo huyu jamaa naye pia akafanya hivyo hivyo, kwa sababu kesho yake video zilienea mitandaoni, kila mtu akawa anaona, na msichana pia vile vile akajaribu kutafuta msaada akisema kwamba anatafuta haki yake. Ndio pale Wakenya wakaingia kwenye mitandao na kuanza kujibizana, kujiuliza ni haki gani ambayo huyu msichana anajiita Marion Naipei anaitaka kutokana kwa huyu jamaa, wakati yeye aliitwa mwenyewe kule na alipewa mpaka pesa ya Uber na kujipeleka mwenyewe kule, na kwenye video inaonekana kabisa mwenyewe akisema ya kwamba yataka hiyo ngono. Na watu wanaanza kujiuliza kwa nini sahihi anatafuta kitu ambacho anasema ni haki anayoitafuta. So kitu ambacho kimenishtua zaidi ni pale ambapo nimeweza kuona baadhi ya watu ambao ni prominent names ndani ya nchi ya Kenya wanajaribu kuingilia hii story na kujifanya kambe kama hao ni wasamaria wema na kutaka kumtetea huyu msichana, wakisema kwamba msichana lazima apate haki yake. Mmojawapo ni yule ambaye anajiita waziri wa mazingira jijini Nairobi, Geoffrey Mosiria, ambaye alishikilia sana hino kesi kwa nguvu mpaka akampeleka kule ambako ni airport ili aweze kumfungia yule jamaa asiweze kurudi zake Amerika, ili aweze kumlipa huyu msichana kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Sio huyo peke yake tu, japo kuna yule ambaye ni Pastor Kanyari ambaye ni mashuhuri, anajulikana sana nchini Kenya na nje ya nchi, anafahamika kwa vile vitendo vyake ambavyo vyajulikana tayari, sitaki kusema ni vizuri ama ni vibaya, ambapo aliweza kumuita kanisani hapo jana na kuweza kumkabidhi 50,000 taslimu mkononi na kumwambia kwamba hiyo ni kama compensation yake ama ni pole yake. Ndio pale ambapo watu kwenye mitandao wanakuja na kumwambia kwamba basi hiyo pesa ulioweza kupewa na Kanyari ichukue uweze kwenda kununulia nguo za ndani, kwa sababu dhahiri shahiri wewe huwa sema hauna nguo za ndani. Na hata kipindi ambacho aliweza kuitwa na mmoja wa mtengenezaji maudhui nchini Kenya pia ili kwa minajili ya mahojiano, alipoenda kule pia yeye mwenyewe alithibitisha na kusema kwamba hata hiyo siku hakuwa amevaa nguo ya ndani. So ni vitu ambavyo ni kama ni mazoea yake kufanya hivyo. So kwa ufupi alikuwa anaonyesha watu ya kwamba you Kenyans, you should not mind regarding my story because I'm used to this. So kitu ambacho kimenifanya nije hapa leo ni ile baada ya kwamba amekabidhiwa 50,000 ishara ya pole ama ishara ya kuambiwa pole. Hiyo ndio kitu ambayo imenifanya nije hapa tuanze kuzungumza jinsi gani vile ambavyo baadhi ya Wakenya nchini wanapitia mateso magumu sana kule nje, lakini hawapati msaada wowote. Lakini unapata mtu ambaye anatengeneza ama anafanya kitendo cha kipumbavu ndio yapata msaada iti akajisaidie. Kwa Kwa sababu huyu msichana alikuja akalalamika na kusema kwamba yule mwanamume ambaye alikuwa akinisaidia na kunilipia rent na kunilipia mtoto wangu shule, kwa sababu msichana mwenyewe anasema kuna miaka 22 na kuna mtoto mdogo ambaye yuenda shule, na kusema yule mwanaume ambaye alikuwa akimlipia rent nyumbani na vile vile kumfundishia mtoto wake shule amekataa kuendelea kulipa rent na kufundisha mtoto kwa sababu ameona huyu mwanamke amedhalilishwa kwenye mitandao, na pia amemwona huyu mwanamke ni mtu ambaye hajatulia kwa sababu akaona mwanamume mwingine ama amebabaikia mwanamume mwingine. So that was the case ambayo Kanyari akaichukulia kambe kama ati ya kwamba huyu msichana anahitaji kuhurumiwa na huruma yake kubwa ni kupewa 50,000 ili zimuokoe na kumwendeleza kimaisha. The question ama the big question that I have to you guys ni Wakenya wangapi wanapitia msoto wa hali ya juu ambao wanahitaji hata elfu hizi mbili tu ziweze kuwasaidia, lakini who is there for them? Nani ambaye anawasaidia na nani ambaye anasimama kwa niaba yake? Ama twasubiria tu watu ambao watajitokeza na kufanya upumbavu, na regelea tena, ambao ni wakijinga tuseme, waende wakajileweshwe mapombe ya expensive alcohol huko, mwisho wa siku waonyeshe uchi wao ueneze kwenye mitandao, alafu tujilete hapa tuseme kwamba tunamchangia ili enda kanunue sijui suruali ya ndani kwa sababu hana suruali ya ndani, sijui tunamchangia ili tumpe pole kwa sababu amedhalilishwa, wakati kuna mtu kitandani hana chakula asubuhi, jioni, mchana, hajui watoto wake atakula nini, watoto wake hawako shule, it doesn't, yani she doesn't have anything, ambao wanahitaji msaada kabisa, lakini msaada ambao wahubiri wetu ambao tunawaita wahubiri, Pastor Kanyari anajiita prophet, yeah, anajiita yeye ni mtumwa prophet wa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu aweze kutusamea sote. Hii ni dhambi kubwa sana, but fine. Marion Naipei, whose video were leaked last week, cried uncontrollable after Pastor Kanyari gifted her cash 50,000 Kenyan shilling taslimu. Hii ndio na this was the message that I had to bring for you guys. Ama nataka maoni yenu hapo chini mniambie, je, anastahili hizi pesa alizopewa ama anastahili huruma aweze kuhurumiwa kwa kile kitendo alichofanyiwa ama hastahili aachiliwe na kilio chake?
Nimejaribu kumtafuta huyo msichana kwa sababu nilisikia vibaya sana kuona msichana anakuwa misused na yule mwanaume, sababu si vizuri kuchukua mtu video wakati ambapo hayuko ready kuchukuliwa video, na walimchukua akionyesha uchi wake pande ya mbele, pande ya nyuma, na it was very bad picture. But unfortunately sijaweza kumpata. Amekuja kanisani na Musilia, lakini hakuweza kushuka kwa gari, kwa hivyo wakarudi, lakini bado namtafuta. Akipata hii habari aje, nataka kusimama na yeye kumsaidia kidogo, nione kama anaweza amka katika biashara. That's what I want from that girl. Lakini vibaya mwanaume yoyote kutumia wanawake vibaya, it's very bad. Mtu kutumia weakness ya mtu kumharass, hiyo ilikuwa mbaya sana.
Kwa huyu mwanaume bado hajaweza kupatikana, labda jambo moja ambalo ningetaka kumwambia.
Huyu mwanaume alikosea sana, na kama pengine labda msichana akaamua kumsamehea ni sawa, lakini kwangu naona alifanya kitu mbaya sana. Maana msichana huyu kusema kweli ni msichana mrembo, na akifanya namna hiyo pengine hata amempotezea chance yake ya kupata mwanaume, maana kila mtu atakuwa anapatana na yeye atakuwa anaona huyu ni prostitute, na pengine hata sio malaya, na hata kama ni malaya ni vibaya kuexpose mtu, hata awe malaya is bad, maana hata malaya ni mwanadamu.